Naam, naitwa Hamza Mahane. Nia na lengo langu ni kuhakikisha kwamba Al Huda TV tunaboresha katika kukuletea mabadiliko makubwa ili tupate hutuba nzuri za mashekhe mbalimbali, ili tupate harakati kubwa za mashekhe mbalimbali. Kuwa nami Hamza Mahane kwa harakati yako yoyote ya Kiislamu, ukiwa na hutuba ya Ijumaa, wasiliana nasi ili tuweze kuboresha na kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Burundi. Hii ni Al Huda TV.
Alhamdulillahi taqaddasat anil ashbahi dhatu wadallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar, wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Atukuke Mola walimwengu na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hafanani na yote katika viumbe, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu ni mmoja, imani ya Muislamu. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuinua Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ibadallah, ndugu zangu waumini, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya, kumcha na kumwokopa Allah ndiyo usia bora, kadhalika zawadi bora aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniokopa mimi Mola wenu. Ibadallah, la yakhfa ala sharifi ilmikum, ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah, hakuna yeyote hafahamu siku ambazo anazoziishi ni siku ambazo mitihani ni mingi mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka wale ambao watazitafuta sunna za Mtume na kitabu chake Rabbul Izzati wal Jalal. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea ndani ya kitabu chake kiigizo, akatulazimisha tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ya kwamba wakiwa wanasema wananipenda mimi Mola wao, wakufuate wewe Muhammadi. Hivyo kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama millatun wa din, ni mila na ni dini. Kamwe hawezi akaishi binadamu ambaye anaidai imani moja ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akathibitisha hayo ya kuwa ni kweli kabisa, na ilhali yuko mbali na mafunzo yake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Waislamu watukufu, ukitaka uishi vyema, tazama mafunzo na njia alizozipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka uboreshe vyako, tazama alivyotenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kiongozi, ukitaka uongozi wako uboreke, tazama alivyoongoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Vyote hivi vimo kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Wote hao mnawasikia waliosonga mbele walichukua kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna wale walichukua chembe na kuna wale walichukua zaidi, lakini wote waliofaulu walitoa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tazawaja rasulukum sallallahu alaihi wasallama 13 imraa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alioa wanawake 13. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoa wanawake 13, talaka thnataini minhunna, akawacha wanawake wawili, Juwainia na mraatun min bani Kalbi aliwacha. Na hapo ndipo pakaja shariatu talaq, usheria wa talaka. Waislamu watukufu, kila kitu kina mwisho, kila kitu kina mwisho isipokuwa mambo manane hayana mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala hana mwisho. Kadhalika jannatu adni, Pepo ambayo mnaisikia haina mwisho. Kadhalika nar, na moto ambao mnausikia hauna mwisho. Kadhalika alhayaya allati tujadu fi nar, na hata zile nyoka ambazo zinapatikana ndani ya moto hazina mwisho. Kadhalika hurul aini, na pia hurul aini hawana mwisho. Kadhalika alkursi, na kiti chake Mwenyezi Mungu na arshi yake Rabbul Izzati wal Jalal. Wajbu dhanab, na kile ambacho kiko katika mgongo wako ambacho ni cha mwisho kabisa katika uti wa mgongo wako, hicho hakina mwisho. Waislamu watukufu wamezungumza hayo Imamu al-Barbahari katika kitabu Sharhu Sunna. Hivyo vinane havina mwisho na vinavyobaki vyote vina mwisho, hata ndoa inaweza ikaupata mwisho. Hivyo leo khamsu rasail, mambo matano ambayo yanawagusi wale ambao wameshaingia katika ndoa. Ndoa ipo ni sheria, na kuitekeleza ni kuitika wito wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewahimiza Waislamu, tazawaju, oaneni Waislamu, oaneni. Kisha akawaambia, na hapo ndipo patatokea kinasaba, familia zitaanza hapo, na muwe wengi ili nijigambe siku ya mwisho. Wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukatani ukafiri. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akashushiwa aya kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, ikiwa ya kwamba mtachelea kwa kufanya uadilifu kwa mayatima ambao mliwaoa, fankihu ma taba lakum. Waislamu watukufu, min sababi nuzul, sababu nuzuli ya hii aya, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesimama siku moja akawaambia waumini waliokuwa katika wakati wake yauma idh, akawaambia wale ambao watakaoingia peponi mara mbili, yani watakaozipata pointi mara mbili ni wale ambao waliwaoa watoto mayatima ambao wanawalea. Kadhalika na yahudiyun adrakani fa aslam, Myahudi ambaye alinidiriki mimi akawa Muislamu, alikuwa na dini yake ya Kiyahudi, kisha akawa amenisikia akanifuata mimi katika sheria hii. Waislamu watukufu, masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aqbalu ila da'watihi, wakawa wameitikia wito wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo hapakuwa nyumba katika nyumba za masahaba isipokuwa kulikuwa mtoto yatima ambayo analelewa. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakawaoa watoto mayatima. Walivyooa watoto mayatima wakawa ndio wake zao. Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ujira mkubwa, kwa sababu ni binadamu hawa ambao wanaishi na hawa maswahaba, watazungumza mengi tu. Binadamu ndiyo binadamu. Ufupi wako ni shida, urefu wako ni shida, weusi wako ni shida, weupe wako ni shida, ukisali ni shida, utosali ni shida. Ndiyo binadamu hao. Ma ahadu min alsuni nasi salima walau anna dhaka nabiyu lmutahharu, hakuna yote alisalimika katika ndimi za binadamu, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaweka ujira kwa yule ambaye atakayemlea mtoto yatima kisha akamuoa, akauweka ujira mkubwa, kwa sababu watazungumza binadamu. Waislamu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakawaoa watoto mayatima ambao walikuwa wakiwalea. Hivyo ikawa zimekwenda siku, madatil ayamu wa sunun, siku zimekwenda, mapenzi ndo hayo, kuna kuyazoea na kuna kuzoeana katika hali ya ndoa, kuna kuzoeana. Hivyo Waislamu watukufu, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliona hilo, akatoa sheria, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum, ikiwa ya kwamba mnaona ya kuwa mtaweza kutokufanya uadilifu kwa wale ambao ni wake zenu walikuwa mayatima, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale ambao mtakaowapenda sasa, minan nisa, kwa wanawake, mathna, wawili, wa thulatha, na watatu, wa rubaa, kisha mkitaka kueneza wanne ni haki yenu, lillahi darun. Hivyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakawa wamekatazwa zile ambazo zilikuwa ni adatul jahiliya, ndoa ambazo zilikuwa zipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kabla ya sheria ya ndoa haijamteremkia, zilikuwa ndoa ambazo zilikuwa ni mbaya, kanikahu ashighar, ndoa ya kuoa tunapeana wadada zetu na hakuna mahari. Kadhalika nikahu rahti, Ndoa ya mwanamke kuolewa na wanamume 9, 7, kisha akijifungua wazee wa mjini wanaingilia kati na kumtazama mtoto anamfanana nani. Kadhalika nikahul istibda, ndoa ambayo mtu akiolewa anamtafuta yule ambaye atakayeanza naye, mmoja katika wale ambao wanawaona wanaheshimika mjini, huyu ndio anakuwa wake wa mwanzo kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa amezikataza hizi ndoa baada ya kuipata sheria ya ndoa kutoka katika mamlaka sama. Akazikataza hizi ndoa akiwaambia, kullu umuri aljahiliyati tahta qadamaya hadhi illa al-amana fa innaha muaddatun baina albarri walfajir. Kilichotendeka mimi sijapata utume, chote kimekaa katika kikanyagio changu hichi, nimekiondoa, si sheria tena. Illa al-amana, isipokuwa amana, fa innaha muaddatun baina albarri walfajir, kwa sababu amana unaitekeleza kwa yule ambaye ni Muislamu au yule ambaye sio Muislamu, amana utaitekeleza, mzuri mbaya, maadamu amekupa amana lazima utaitekeleza. Hivyo sheria ya ndoa ikatanda. Lakini sunna kaunia, sunna ya ulimwengu, ni lazima tu, kila kitu kina mwisho. Hivyo leo kuna mambo matano yanaivunja ndoa. Unaweza ukaishi umo ndani ya ndoa kwa kuhisi wewe kama wewe, sheria ikakuhukumu wewe huna ndoa. Waislamu watukufu, talaqu mahdhu, talaka inavunja ndoa, talaka inavunja ndoa. Na hii ni moja katika vitu ambavyo vimo ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna intihar, hakuna kujiua ndani ya Uislamu. Talaka ikilazimika kutoka itoke na iambatane na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitoe kiolela, hapana. Sheria bado inakutazama wewe kwenye talaka. Atalaqu mahdhu, talaka kitu ambacho kiliimbwa sana na wale ambao waliotutangulia. Laqad shaat al-akhbaru an qad tazawwajat fahal yatiyani bitalaqi bashiru. Kuna mmoja alitaka talaka, anaitaka kutoka kwa mwanamume ambaye alimuoa mpenzi wake wa zamani, ndio anaiimba talaka, na ikawa katika lugha ya Kiarabu, na sheria ikaja ikaiweka talaka. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa, Mtume ikifikia sasa kuwataliki wanawake, wataliki kupitia hii sheria ya eda. Waislamu watukufu, talaqu mahdhu, moja kabisa, wa hiya risalatu al-yawm, talaka. Talaka, na hii talaka unazihukumu mbili, ya tatu si yako. Atalaqu marratani, zile ambazo unazo wewe, wakati ambao wewe unaotaka kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbili. Ukitoa ya tatu, mbili kuwa tarahi, kuwe awamu ya kwanza inachukua awamu, ya pili pia ichukue awamu, ya tatu hiyo hauwezi ukarudiana naye tena. Mwanamke hata atabaki ni mmoja katika dunia yako, una uwezo wa kumrejea mke wako. Hizo ndizo talaka. Kisha inakuja risalatu thania ambayo atalaqu biiwadhi, talaka ya gharama utailipia. Talaka ya gharama inalipwa, imo ndani ya sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa musamma, na ndiyo inaitwa katika ilmu sharia alkhalu, kujivua. Hakuna kung'ang'aniana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa uhuru, umeshindwa, umezidiwa, yamekushinda haya, unaokopa labda ukafiri, unaokopa labda utaulizwa. Mwenyezi Mungu akawa amekupa sheria, unaweza ukaacha. Na yeye pia freedom ni uhuru ameuweka Allah, akamwekea mwanamke na mwanamume uhuru, na mwanamke akawekewa uhuru na Allah. Ndio ile talaka biiwad, atalaqu biiwad, talaka ya gharama atailipia huyu mwanamke, atarejesha kile ambacho alipewa, ambayo ni mahari hii, atarejeshwa huyu mwanamke. Alikuja mwanamama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inni akrahu al-kufra ba'da al-islam, Mtume Muhammad, na uchukie ukafiri baada ya mimi kuwa Muislamu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anauliza, wa madhaka, kuna nini? Akamwambia, mimi simtaki mume, sioni ana tatizo lipi katika dini, dini yuko sawa, tabia yake imeboreka, lakini tu mapenzi. Mapenzi yanaua, mapenzi yanasumbua, mapenzi yanayofanya watu wafanye yale yasiyowezekana yawezekane, mapenzi yanayofanya watu wabadili kile ambacho kiko Kisiweko. Haya ndiyo mapenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka ndani ya sheria yake. Mpende katika sheria, usivuki sheria, mpende sambamba na njia alizopitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nimependa matatu fi duniyakum, katika dunia yenu. Katika matatu hayo anasema nawapenda wake zangu mie, mlitambue hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakufahamisha kuwa yeye anawapenda wake zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, na hata historia imeandika habari za mapenzi. Alikuja huyu baba yake na Kaiso, anampeleka ndani ya Alkaaba, nenda ukamuombe Allah aondoe matatizo, umempenda mwanamama hakupendi, nenda ukaombe dua. Anaomba dua, Mwenyezi Mungu, wamefanya ibada wote hawa wametoka katika sehemu zote za ardhi, wanakuita Allah wasamee. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu, la taslubani hubaha abadan wayarhamullahu abdan qala amina, usininyime mapenzi ya yule ambaye nampenda na umrehemu mtu ambaye anasema Mungu nikubalie dua. Baba akamwambia mwanaye, nini tena na kupeleka Arafati? Alipofika Arafati anarejesha dua yake, anamwambia Mwenyezi Mungu, dal muhrimuna Allah yastaghfirunahu bimakkata wahnan an tumha dhunubuha wanadaitu an ya rabbi awwala su'lati linafsi laila thumma anta hasibuha. Mwenyezi Mungu anaomba tena dua. Hawa wote wamevaa ihramu, wanakutaka Allah uwafikishe katika ufalme wako. Mie jambo langu na kuomba Laila wangu ambaye nimempenda. Mapenzi yapo, hatuyakatai yapo, lakini yanaweza yakenda mwisho kabisa. Hapo ndipo panakuja kitu kibaya zaidi. Yakifika mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria nyingine. Ikiwa imefika mwisho kwa mwanamama bila sababu yoyote ile, sababu yoyote ambayo inaweza ikamfanya, sio mwanamume amemsababishia kumkataa mume wake, sio mengine ya kidunia, ni yeye mwenyewe tu, yamekwisha, yamekauka, anaweza akaondoka, anaweza akaondoka. Mwenyezi Mungu akasema utalipia, atarejesha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anajiwa na mwanamama, mwanamama anamwambia tayari, si kwamba ana matatizo mume wangu, hapana, dini ipo, tabia ni nzuri, lakini na ukataa ukafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atarudina hadiqata, utarudisha bustani aliyokupa. Akajibu wa ziada, nampa na ziada, namzidishia. Alimfata katika shuruhul hadith, alimfata katika sikakul Madina, njia zote za Madina anapiga kelele, Mtume ingilia kati. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anaambiwa na mwanamama, kama unaniamrisha nitarudi, lakini kama ni ushauri simtaki tena. Hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawa ameyasikia yale ambayo aliyazungumza mwanamama. Atalaqu biwat, talaka ya gharama, talaka ya gharama. Waislamu watukufu, jambo la tatu, wa hiya risalatu thalitha, almautu, kifo kinaua ndoa. Kifo kinaua ndoa. Usije ukajenga hukumu, usije ukaleta fikra ya kuwa mke wako amekufa basi wewe ni mwanandoa. Tayari ndoa imeondoka kabisa. Kifo kinamwachanisha mtu na mwenzake. Kifo kinaondoa huyu sheria wa ndoa, sheria ya ndoa, kifo kinaondoa. Kwa hiyo unaweza kuwa uko na wake wane, akafa mmoja, we utahisi tu kuwa ni wane, bado kabisa unaweza ukaongeza. Hii ni sheria yako, lakini kumbukeni, wakati mtaongeza, fatisheni sheria jamani, msiweki fujo. Sheria inawatazama na Allah subhanahu wa ta'ala muttali ala sarair, anawatazama na anajua kile ambacho kimejificha katika vifua vyenu. Tazawwaj ithnataini tanalu izza fa inna lizzata baina zawjataini wa in thalathta kunta biha saidan wa in rabbata nilta aljannataini. Oa mwanamke wa pili utapata cheo, ukioa watatu utaishi vyema, wanne utapata pepo mara mbili. Wamesema hivyo wanachuoni wetu. Waislamu watukufu, almautu, kifo kinaondoa ndoa. Madama umeoa, amefariki mume au mke wako amefariki, basi ufahamu ndoa tayari imeshakwisha. Kadhalika amefariki mume, basi ndoa imeondoka, hayo hayapo tena. Usije ukasema mimi na wewe mpaka siku ya mwisho ndoa itaendelea. Haipo, sheria imeshaivunja tayari. Almautu, hilo ni jambo la tatu. La nne, wa hiya risalatu rabia, message ya nne, almushabbihatu bitalaqi, kile ambacho kinafanana na talaka.
Wama aktharu nnasi fiha, ulioje wingi wa watu katika haya, ulioje wingi wa watu, ulioje wingi wa Waislamu katika hili la nne, ni wale ambao wamo ndanimo alafu hawajui kama wamesibiwa na hili. Almushabihatu bitalaqi, ndugu zangu, vile ambavyo vinafanana na talaka, kama hujalipia ufahamu ya kuwa unakwenda kwenye talaka, utaishi na talaka madama hujalipia. Mmoja, adhihar, ukiingia katika kumfananisha mke wako na mama yako, anti wewe, mke wangu wewe una mgongo kama wa mama yangu, ni kama mama yangu wewe. Itlaq alkulli wa itlaq aljuz'i wa iradati alkulli, mgongo wako ni kama mgongo wa mama yangu, wewe ni kama mama yangu. Ufahamu utalipia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mfunge miezi miwili, hakufunga miezi miwili, fa itamu 60 miskina, mwalishe maskini 60 au mumwache mtumwa kuwa huru. Hii ni sheria, unaweza kuwa uliingia hutambui kuwa umo ndani. Ukifahamu, ukiwa umeingia katika ndoa, tendo la ndoa, Mungu bado anaandika haliko kisheria. Nenda ukalipe Abdallah, walishize maskini 60, walishize maskini 60, au funge miezi miwili mtawalio, au mwache mtumwa kuwa huru. Adhihar, dhihar ni kumfananisha mama yako, mfananisha mke wako na mama yako au dada yako. Jambo la pili katika mushabihatu bitalaqi ni mtu kufanya mulaana. Ukilaniana na mke wako, ufahamu vyema ya kwamba huyo mke si halali kwako tena. Umemwona mke anazini au amekuona unazini, basi ufahamu ya kwamba wewe huna ushahidi wa watu wane. Inakuja hukumu ya pili ni kwenda kufanya mulaana kwa kadhi wa Waislamu, awasikilize kisha awaapize. Unaapa mara ya kwanza, mimi kwa kweli nasema nimemuona, kama mimi ni mwongo hasira ya Mungu inifikie. Mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, kadhi atakusimamisha, atakutolea mawaidha. Ya mwisho utaapa Mwenyezi Mungu anilaani hivyo, na mwanamke atafanya hivyo hivyo. Hapo ndipo mtakuwa tena hamna ndoa, na mtoto ambaye atapatikana katika zile siku anaitwa Ibnu Sitri, anaitwa mtoto wa sitra, sio mtoto wa baba, la yulhaqu bi abi. Adhihar, almulaana. Mulaana ni katika vitu vinafanana na talaka. Ukithubutu kuingia, umeshaapa, ukaingia katika tendo la ndoa, fahamu ya kuwa halihesabiwi ndani ya sheria kuwa ni tendo la ndoa. Umekosea, nenda ukatekeleze haya aliyoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu watukufu, hivyo ndivyo vinaitwa almushabihatu bitalaqi. Jambo la tatu katika mushabihatu bitalaqi, Waislamu, ni ilau, na wengi sana wameingia katika hilo ila. Umegoma kufanya kazi yako aliyekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur, wale ambao wamegoma kufanya kazi za ndani, umekaa unashindwa kufanya kazi zako, hiyo ndiyo kazi aliyokupa Allah, hiyo ndiyo ndoa aliyokupa Allah. Umegoma kufanya kazi yako wewe, tarabusu arba'ata ashhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazama miezi minne, ukishindwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuhesabu makosa yako. Mwenyezi Mungu akasema fa in fa'u, wanamume wakijirejea kabla ya kuzidi miezi minne, fa inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Fanyeni kazi zenu ibadallah, hizo ndizo kazi Mwenyezi Mungu kaweka. Ni miezi minne na sheria imesema. Amirul Mu'minina anapita Madina fi lailin damis, usiku wenye giza, anawasikiliza Waislamu wa Madina, akamsikia mwanamama anapiga kelele, falaula makhafatullahi wahdahu lahurika min hadha sariri jawanibu, kama isingelikuwa kumcha Allah na kumwokopa hichi kitanda kingetikisika kwa haramu au kwa halali. Amirul Mu'minina akasikiliza Umar ibn Khattab akaenda kuuliza yuko wapi mme wake? Wakamjibu wakisema mme wake amekwenda katika jihadi miezi zaidi ya 4 amekaa huko. Amirul Mu'minina akenda kwa mwanaye Hafsa ambaye ndiyo mke wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ambaye ni tofauti kabisa na walimwengu wengi katika wanawake. Ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisaa, wake za Mtume nyie ni tofauti na wanawake wengine kabisa katika hii dunia. Akisema amesema kweli, na kauli ya sahaba ni hujja, ni hoja kwetu. Akamwambia Amirul Mu'minin, mwanamke anavumilia miezi 4, zaidi ya 4 anaumia.
Fanyeni kazi zenu alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni vitu vitatu ambavyo viko katika mushabihatu bitalaqi. Jitazame Abdallah, inni unadi wariyah wasibatun wal ardu jamrun wadiyaru diramu ya alfa milyunin ala min samin hal min mujibin ayuha alaqwa. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad ibn Abdullah ni mja wako Allah, pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Na utoa wito katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, simameni nafasi zenu ibadallah, simameni katika kazi zenu ibadallah, msiji mkakuta ya kuwa mmekaa nje ya ndoa na ilhali mliingia ndani ya ndoa. Kwa hiyo jambo la nne ni mushabihatu bitalaqi. Jambo la tano kabisa fasakhu, ndoa kuharibika. Mnatakana lakini ndoa sheria imesema imeshaondoka hiyo ndoa. Ni magonjwa yenye kuambukiza. Zamani yalikuweko magonjwa yanaitwa hiyam, ni magonjwa mabaya yalimwangamiza Abu Lahab ambaye ni baba yake ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magonjwa machafu haya magonjwa yakimsibu mtu ni lazima kabisa atakayemsogelea yamsibu. Yalikuwa yakiondoa kiungo kimoja kimoja, na atakapotumia maji yanazidisha kuozesha kiungo, sehemu za siri zinaondoka, jicho linaondoka, sikio linaondoka, hivyo mtu anaondoka duniani na uchungu usiokuwa wa kawaida. Laqad khabaruni anna taimaa manzilun bilaila wa man laila alqa almarasiya yaquluna ruhu lhiyami asabahu waqad alimat nafsi makana shifaiya waqad alimat nafsi makana shifaiya. Anauzungumzia huyu ugonjwa mmoja katika wale ambao waliudiriki huyu ugonjwa, wanazungumza kuwa huyu ugonjwa umefika nafasi yetu hiyo uko Taima. Nasema hivyo ya kwamba huyo ugonjwa mimi naumwa, lakini tiba yangu namjua ndiyo ule mpenzi wangu ambaye nilimzungumza. Huyu ni mmoja katika wale ambao waliingia katika mapenzi. Waislamu watukufu, fasakhu nikah, ndoa kuharibika. Unaweza ukabadili dini. Mmoja katika wanadini wawili akabadili dini, basi ndoa imeharibika. Hata kama watatakana, ndoa imeharibika. La aqulu fi dhalika ba'san talama fil halal, sijasema ni haramu, japo kuwa sifurahishwi na mtu kuoa kitabia, sijasema ni haramu, lakini ukimwoa Muislamu akibadili dini, hapo ndipo ndoa tena haipo. Na hata kama mtakuwa mnatakana wanandoa wawili, ndoa inakuwa imeondoka. Ndugu zangu Waislamu, ifahamuni ya kuwa hayo ndiyo mambo matano yanaharibu ndoa. Na kikomo cha ndoa, moja ni talaka ya bure, mbili talaka ya gharama, tatu kifo, nne mushabihatu bitalaqi, tano ni ndoa kuharibika ya wenyewe hata kama mnatakana wanandoa. Thumma alamu ibadallah annakum fi yaumi aljumati sayyidil ayyam fasallu fihi wasallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وآمر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. يا ربي ناظمت ذنوبي كثرة، فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن، فبمن يلوذ ويستجير المجرم. آمين.
Al Huda, mwongozo wa jamii.